Umemsikia mganga?
Mganga nimemsikia simu yangu nimenunuliwa. Lakini hapa shoga yangu ninavyokuambia, hapa nimechoka na siendi kokote.
Nipo mashakani, na yapi malipo ya ubaya nielezeni.
Kaa hapa tuongee. Hata kama tumefika kaa shoga yangu umezidi ubaili.
Maswali kichwani, ubaya.
Tunakwambia ile buku tupande bodaboda twende. Kukupeleka nikupeleke. Kwa miguu nitembeze. Eh bwana kaa hapa tuongee. Ah ah. Aya utajua wewe mwenyewe bwana kaa bwana. Maneno mengi ya nini kaa tuongee. Ah. Siku simangi umezidi na wewe.
Shoga, nimeitikia tu pale kwa yule mganga, lakini sijui hata naipataje hiyo nyayo ya yule mama, maana si ndio mwanzo wa kuonekana mchana, mtoto mdogo mchana kweupe.
Shoga yangu nisikize nikwambie. Nisikize tena kwa makini. Shoga hapa ninachokuomba mimi, ninachokuomba kabisa. Toka hapa nenda kwa mama ukatafute hizo nyayo. Unielewa eh? Ukatafute nyayo, utajua huko huko mbivu na mbichi mpaka upate hizo nyayo. Ukishapata hizo nyayo, toka hapa nenda huko kwa huyo mganga. Sio unaelewa? Peleka mambo yapate kuwa mambo. Ila kama unaona huwezi jinsi gani ya kupata hizo nyayo, kama pesa yangu unayo nipe. Alafu hayo mambo mengine utajua mwenyewe. Ila kama huwezi shoga, naomba katafute nyayo, peleka kwa mganga tupate kupata pesa zetu. Tuelewana?
Kwenda peke yangu sio kweli, mi nitajitahidi niupate, lakini kishaupata na kufuata.
UBAYA mama UBAYA wo, UBAYA-UBAYA mama UBAYA wo, UBAYA-UBAYA mama UBAYA wo.
Bi. Yaani mimi mpaka sasa bado nipo kwenye sintofahamu. Nashindwa kuelewa kwa nini mjomba Ndepele kama kunifanyia hivi mimi. Nimemkosea kitu gani mimi? Yeye kutaka kuniua mimi kweli ili apate utajiri tu yeye na mkewe, si ndio? Kuanzia sasa hivi mimi na Ndepele undugu umekufa. Sio mjomba wangu tena. Na nakwambia tulikutana njiani mimi na yeye. Tupite njia mbili tofauti. Yeye apite chini, mimi nipite juu. Namchukia. Yaani ni heri tu nibaki na mama yangu.
Dada Adela, mimi naomba nikwambie kitu sawa. Unajua Ndepele sisi ni mjomba yetu na mama sisi ni mama yetu, hivyo yatufaa endapo watakapotukosea, yatufaa tuwasamehe, kwa sababu unaambiwa mkubwa akosei. Hata Mungu mwenyewe anasamehe 7 mara 70. Kwa nini usimsamehe mjomba?
Mambo ya hii familia wewe achana nayo. Yaani nakwambia mdogo wangu kaa nayo mbali, yatakuumiza kichwa.
Nipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na yapi
Yaani sikufichi. Yaani bora tu ukae kimya, uache kama yalivyo.
Sawa.
Ila namchukia sana Ndepele, sio siri.
malipo ya ubaya nielezeni.
Yaani namchukia. Natamani hata nimwekee sumu hapa.
Maswali kichwani.
Wewe unaogopa nini?
Hapana baba, siogopi chochote.
Unaogopa nini?
Siogopi mwanangu, siogopi chochote.
Hapo unaenda wapi?
Naenda nyumbani, nimetoka vikoba.
Mkundaba mwenyewe ni wapi?
Simjui mwanangu.
Wewe mjui Mkundaba?
Simjui mwanangu.
Umjui Mkundaba wewe?
Simjui mwanangu Mkundaba.
Huko mtaani kote ulipopita Mkundaba umjui?
Simjui mwanangu, utaniua bure. Utaniua bure mamako.
Sasa nisikilize.
Simjui mimi Mkundaba.
Naomba unisikilize. Mimi namtafuta Mkundaba popote pale alipo.
Sawa.
Kwa sababu Mkundaba mwizi, mimi namtafuta Mkundaba. Sawa? Umeelewa?
Sawa, nakuelewa mwanangu.
Sasa nisikilize basi nikwambie, sawa? Nisikilize. Nisikilize yani, sawa? Mimi hapa ninachokitaka mimi nataka nione kiuno chako. Nataka nione kiuno chako jinsi unavyokatika.
Sawa baba.
Haya, katika sasa. Sasa nisikilize. Mimi naimba nyimbo ukatike na utaitika kama ninavyoimba mimi, si umeelewa?
Sawa. Sawa baba.
Mkundaba, Mkundaba.
Mkundaba.
Mkundaba, Mkundaba.
Mkundaba.
Mkundaba, Mkundaba.
Mkundaba.
Huku unakatika kiuno, pumbavu wewe. Katika kiuno. Shuka chini kidogo, shuka chini, shuka chini. Shuka chini.
Mkundaba.
Ah, Mkundaba, Mkundaba.
Mkundaba.
Mkundaba, Mkundaba.
Mkundaba.
Mkundaba, Mkundaba.
Mkundaba.
Wewe, nisikilize. Naomba unisikilize. Sawa? Mimi namtafuta Mkundaba. Popote pale utakapomuona.
Sawa?
Sawa baba.
Njoo nipe mimi taarifa.
Sawa baba.
Sio umeelewa?
Sawa.
Ah, banjuka basi.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Ubaya mama ubaya wo. Ubaya ubaya. Ubaya mama ubaya wo. Ubaya ubaya. Ubaya mama. We mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya wo. Ubaya ubaya. Ubaya.
Hapa kuna miguu mingi. Nitaijua kweli nyayo ya yule mama? Kweli nimepokea masharti ya mganga, lakini na changamoto. Mamkundaba, Mamkundaba.
Abe.
Oh, nipi thamani ya wema naambieni, maana mi nipo mashakani, na yepi malipo ya ubaya nielezeni. Ah, maswali kichwani, ubaya mama ubaya wo.
Alioniita wenyewe yuko wapi? Nani ameniita nani? Au nimesikia vibaya, mama Nkundaba au Nkundaba? Ndio wavuta bangi wake tena wamekuja tena. Kama si nani?
Ubaya mama ubaya wo. Ubaya ubaya. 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 We mwana
Mamkundaba, Mamkundaba.
Abe.
Mwana fulani ujadhari acha utata, jua cha mtuma vikalia mbali yatakufika. Usione vyaelea vimeundwa macho yanakutoka, jua cha mtuma vikalia mbali yatakufika. Ubaya mama ubaya wo. Ubaya ubaya.
Jamani, nimeitwa mara ya kwanza mtu haonekani, naitwa saa hizi mtu haonekani, hayupo eh? Ah. Makubwa haya sasa. Ah. Huyu nani anayeniitaita? Mara ya kwanza ameniita nimetoka hamna mtu, na sasa hivi hamna mtu. Au ni majini na mashetani wameanza eh? Huyu alioniita ashindwe na alegee kama shetani, imrudie kama ni jini, majini yamrudie mwenyewe. Ah! Au ndio uchawi wenyewe unaanza. Kwa kweli siku zote unasema muamini Mungu wa kila jambo, na ninavyoamka saa 8 ya usiku na swali alinipati litamrudia mwenyewe hilo jini hilo. Imrudie mwenyewe hilo.
Tulia, ehe. Kumbe nyewe mnafanya nchi yetu aendelee, eh? Si ndio?
Kwa sababu gani?
Mbavu, umeokota nini hapo?
Mimi nilikuwa nimeokota hela hapa.
Umeokota. Mbavu. Umeokota nini hapo?
Nimeokota hela.
Weka hivi mikono.
Pia.
Na huo mwingine wewe.
Wewe nilikuwa nimezugia hapa, nilikuwa nimejifanya naokota mchanga, kumbe nimeokota hela.
Usifanye uko nazugia. Eti hela yangu.
Sasa ndo nipokonye ya kwako.
Yangu nimeweka mimi milulusa asubuhi.
Umeweka asubuhi muda gani na uongo wako? Si ungeichukua?
Toka hapa.
Nenda huko.
Hela yangu nataka unizulumishe. Sasa nipa ya nauli. Hapa mpaka bila. Yaani
Jua cha mtuma
We Muki. Wewe kumbe ndio uliokifanya kazi ya kuniita unaondoka, unaniita unaondoka, alafu unakimbia. Maana yake nini?
Wewe achana mimi kabisa, wewe ndio nimekukataa mimi na wewe ubaya ubaya.
Kama umenikataa mbona umeniita?
Nakuita nani?
Wewe hapo umeniita mara ya kwanza, nimefungua mlango hamna.
Wewe na mwanangu,
Wewe ndio niliokuona hapa. Sasa kama unitaki, kwa nini unakuja nyumbani kwangu unaniita? Yaani wewe nakwambiaje? Shenzi we.
Aduli! O bwana Kojozi! Aduli!
Naam.
Njoo nikutume. Hey! Hey, imekuwaje? Huu msuli, hii kofia, hivi vitu wewe umevipata wapi? Mimi mwenyewe nimevificha kabatini tena mbali kabisa. Wewe umevipata wapi hivi vitu? Mpaka sasa hivi unavivaa wewe Abduli? Wewe umevipata wapi hivi vitu vya mume wangu mwenyewe nilivificha Abduli?
Vya mume wako mimi vya babangu.
Vya baba yako, baba yako kashafariki na hivi vitu mimi nilivificha na sikutaka wewe uvichukue, na nilijua tu mwizi wewe hivi vitu wewe lazima utavitafuta na utavichukua. Sasa nakwambiaje, nenda kavivue hivi vitu vya mume wangu, sitaki kukuona navyo, kwa sababu mwenyewe hivi vitu ukivivaa tu unanikumbusha mume wangu.
Kwani bi mkubwa, mimi ina maana nikivaa vitu vya marehemu baba yangu kuna shida?
Shida ndio. Ukivaa wewe tu hivi vitu vya mume wangu unanikumbusha. Mwenyewe mume wangu akiwa akirudi hapa tunatia story pale tunakaa. Mwenyewe akivaa msuli wake anapendeza na hiyo kofia yake. Sasa wewe umekuwa mume wangu mundani. Abduli jamani, haya nenda kavivue. Sitaki. Kavivue unanikumbusha mume wangu. Mume wangu kavue. Nipe hivi vitu niondoke navyo na visubiri hapa hapa. Fanya haraka. Fanya haraka. Unanikumbusha mume wangu mimi Abduli, ukoje gani unanifanyia namna hii Abduli wewe? Kila siku matatizo hapa ndani, mara unakojoa, mara hivi, mara unaniibia, mara unachukua vitu vya mume wangu. Kwa sababu gani wewe Abduli? Hivi Abduli mimi nikufukuza humu ndani au nifanyaje? Hii nyumba Abduli imekushinda. Hii nyumba Abduli imekushinda. Kwanza nimeshachoka hiyo mikojo yako. Nipe vitu vya mume wangu na mikojo yako. Shenzi wewe. Unanitupia kama hivi kwa sababu gani? Vitu vya mume wangu unavitupa wewe mbwa. Na utatoka na sikutumi na uli leo humu ndani kwangu. Muone kwanza mwizi mkubwa wewe unaniibia vitu vya mume wangu mimi. Mume wangu mimi namkumbuka hivi vitu. Adui wewe. Wewe utakoma sasa.
Gari zenu. Nzuri. Maliza kazi. Huu tayari. Sasa nakupakaza usoni. Sikiliza kwa umakini. Sawa sawa. Kaumwage kokoto mchanga, lakini ukifurahi usinune. Sasa cheka kamwage. Umenielewa? Tena siku hizi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu majibu utayapata, utakuja. Sawa sawa. Naweza mkaenda inshallah, tuseme inshallah. Kwa nguvu inshallah. Mkafanikiwe. Mtafanikiwa, mtaleta hela. Na mje tuwaloge waume zenu tu. Hapana. Haya, sawa.
Hivi mama, mimi ni nani kwako?
Mtoto wa dada yangu mwanangu, mbona unaniuliza namna hiyo mwenzio? Unanikumbusha machungu. Unanikumbusha msiba wa dada yangu. Wewe unataka nianze kulia mwenzio hapa. Dada. Dada. Umeniachia mtoto mimi ananiletea tatizo mimi. Mniache na wewe mama nini?
Unaona tu.
Nachua namtulia nani? Wewe unamsikia ndugu yako maneno anayosema? Ananiuliza mimi kwamba mimi nani yake. Kwani kuna nini mwanangu mpaka unaniuliza namna hiyo?
Hivi mama wako unifanyia ubaya kama huo kweli?
Ubaya upi nilokufanyia mimi? Au umeshakuwa mzima siku mbili hizi umetoka kwa nje, umeshaambiwa mimi mbaya, si ndio? Ubaya upi nilofanya mimi?
Mama, nimeumwa miezi miwili humu ndani. Hivi wewe kushindwa kumwambia Dide kweli kama mimi naumwa? Dide mimi yule ni mchumba wangu, ameshanitolea posa. Yaani ilibakia tu mahali na ndoa basi. Awe mume wangu halali. Wakushindwa kumwambia ukweli siku zote hizo?
Inshallah Mungu mimi atanisaidia. Yule bwana Ndimu kaja hapa. Alikuja hapa tukakaa hapo nje. Nikamwambia yote kwamba wewe unaumwa, wewe mgonjwa, hana hata shilingi 100, hajatoa hata 100. Leo anasema haya, mimi nilikwambia hivi. Wewe bwana hebu ongea. Hatukuwepo pale nje yote tunamuelekeza kwamba huyu bibi anaumwa. Wewe kusikia mbona uongee? Hebu wewe sema kwanza. Hata kuwepo wewe. Tunaongea naye pale nje mimi mpaka namwambia yote. Yule bwana Ndimu wewe ukuwepo. Hebu sema ukweli na wewe na ndugu yako huyo hapa kashapona. Nini?
Mimi msinishirikishe bana. Mimi habari zenu sizijui.
Habari zipi? Yaani kama ni ubaya ubaya tu. Kwa sababu yule bwana kashakuwa mbaya. Anamwambia huyu maneno ya kwamba mimi nimemfanyia ubaya upi yule bwana. Kumbe yule bwana mbaya Na asije hapa. Nisimuone hapa nyumbani kwangu asikanyage. Yule bwana Ndimu nisimuone hata kidogo asije. Kwangu akikanyaga yule bwana nitamwagia hata mafuta yangu ya maandazi. Ana nini kwanza mpaka kuongea namna hiyo yote anayoongea? Unaniangalia kama hivyo nini na wewe kama mjusi? Nisiongee. Nisiongee. Hebu endelea na habari zako kwanza. Tena ukome na wewe vile vile. Mniache mimi. Msinifuate fuate vile vile.
Basi mama, nisamee, labda yeye ndo amekosea, ameshindwa kuelewa tu.
Akosee nini? Yote kayaongea kwa ajili ya umbea wake na kwanza mwanaume mzima anaongea yote haya nini? Mshenzi yule. Yaani uishi naye huko kwa vichochoroni. Kama wanaume wako wengi wa kukuoa, sio yeye. Kwanza hana hela. Ana nini kisuruali kimemkauka? Hapo kikisimamisha kisuruali kimekauka.
Mkubwa wewe anatokea wapi?
Yatokea wapi nini? Wewe muone kama kakauka hadi usoni? Ana nini yule bwana?
Basi mama, yaishe usiku tunakula nini?
Ushanikera. Kuna hela pale, nenda kanunue mabamia ule. Wewe si umetoka kuumwa sasa hivi unauliza umekula nini? Nenda kwa bwana Ndimu akatoe hela. Tule chakula. Kama yeye kweli mwanamume katimia.
Mama.
Hebu niache kwanza ushaniuzi.
Nimefanya kosa mamangu.
Kosa lipi? Hebu cheka umalize na wewe vile vile.
UBAYA mama UBAYA wo. UBAYA UBAYA mama UBAYA wo.
Sakalania ule kalalala shananayani nanoyo nashakaleya nani kalalena aliola Akala motoyo sakalalania ule kalalala shan.